Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mwenyeji wetu Mzee Semboga pamoja na Sheikh Ramadhani, mjumbe wa baraza la masheikh wilaya ya Ubungo, na Sheikh Saidi katibu wetu, Sheikh wetu wa kata, wageni wetu masheikh wataalam wa hali ya juu, kwanza Sheikh wetu mkubwa Sheikh Shomari, lakini na rafiki zangu wale ambao wako hapa na wazee wote ambao wametajwa kwamba wapo katika shughuli hii muhimu, hadhara ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati wataalamu wetu hawa wanaongea, ikawa inanijia kuna kasida moja ndefu kidogo, lakini ina ubaiti mmoja, wanasema man yazra'i shauka yajni aljarah, yoyote yule ambaye analima miba atavuna majeraha. Sallu ala nabii. Maana hadhara tangia ameanza Sheikh Zaidun alizungumza uzuri sana tukafurahi, lakini amekuja Sheikh Masanja amezungumza vizuri tukafurahi, Sheikh Mwelekwa kazungumza vizuri sana, amekuja mwalimu wetu amefunga kila kitu. Sheikh wa wilaya, mimi ni kusimama kama ada tu, lakini maneno yaliyozungumzwa na hawa mabwana yanatosha, yanatosha sana, yanatosha na yanatosha. Ikiwa mimi nitazungumza hapa tena maneno mengine marefu, ni kama mtu nalima miba au nalimia miba. Man yazra'i shauka yajni aljarah, yanatosha yaliyozungumzwa. Labda kwa kuwa watu wana itikadi wanataka kusikia na mimi niseme kidogo. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kupinga asiswaliwe katika vikundi kama hivi na mijumuiko kama hii haikubaliki na haiwezekani. Kuna mtu mmoja tunakumbuka anasema, ya natiha aljabal alali liyaklimahu ashfiq ala ar-ra's la tushfiq ala aljabal. Sallu ala nabii. Mwalimu, tunaarifu wewe ni mwalimu, kila ilivyo ni mwalimu. Sheikh wa wilaya wakati mwingine ni kama vile mbili ni mtawala, hata 10 ikija inakuwa chini. Mwanawazuoni huyu anamfananiza Mtume na jabali kubwa, anamwambia mtu ambaye anafikira kwamba Mtume si mkubwa kiasi hicho na asisifiwe, anamwambia mwenye kupiga pembe jabali kubwa ili alitoboe, kionee huruma kichwa chako, wala usilionee jabali huruma. Kwa hiyo akataaye haya mambo yasifanyike, anatakiwa ajionee huruma yeye. Ni kama anapiga pembe jabali kubwa ili alitoboe, atatoboka yeye au atakatika pembe yeye. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, tumeshajiishwa vya kutosha na walimu wetu hapa. Haya mambo tushikamane nayo, ndio mambo ya kushikamana nayo. Kingine mimi nitoa wasia tu na nitoa mwongozo kwa watu wangu wa Ubungo, tushikamane na elimu. Elimu ndio kila kitu.
Alilmu afdal minal mali, elimu ni bora zaidi kuliko mali. Kwa nini wanamwogopa? Wanasema tukiangalia hili jino moja tu la nje ni gumu kiasi hichi, je, huko ndani kuna nini? Atakuwa huyu anatisha huyu. Sasa kuku mmoja amelalia mayai, akapita mbele bwehe. Kuku akawa analia, kwe. Unajua anapolia wale kuku. Bwehe akaangalia kule ndani akaona ulimi mtupu, hakuna jino hata moja. Siku hiyo hiyo miereka ikaanza, kuku ndo anashambuliwa mpaka leo. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, walimu wenzangu wa Ubungo, tushikamane na suala la elimu. Baraza nje hii tunaisoma, tuisome isomeke, tuisome isomeke. Kasuda yako ukiipiga isome isomeke. Hata wakiingia makhiriji hawa waliotokea Ihya kule waseme sawa. Hawa wataondoka na halali zetu nyingi sana, lakini tuvumilieni mashehe. Kwa hiyo tusome vitu vifanyeje, visomeke. Elimu ndio kila kitu, elimu ndio kila kitu. Amri ya kwanza Mtume aliamrishwa kusoma, iqra, ni kusoma kwanza. Kwa hiyo mimi nimeona nipita eneo hilo, lakini pia ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunashajiishana, tusomeni, tufanye vitu vipimike. Hapa ilikuwa kuna watu tunapima, kila anayesoma mlango tunapima. Kuna aliyekuja Allahumma salli, Allahumma salli, Allahumma salli wa salli. Watu wamefanya hapa, simtaji jina ni nani, watu wamefanya. Lakini kuna mwingine atiri, usomi wako hapa. Kwa hivyo walimu wa madaris, tupige sana dufu, tuimbe sana kasida, lakini tusomeni, tusomeni pia sana. Hii sasa iwe ni sana kwa taukidi sana, na usifanye kitu ambacho huna uhakika nacho. Sisi tunaijaza. Fanya kitu ambacho umepata ijaza kwa mwalimu wako, mwalimu akupitisha, kakuridhia ufanye hivyo, una radhi za kulifanya hilo jambo. Tukifanya hivyo tutaiokoa Ubungo, itakuwa salama. Sisemi kwamba hamjui, mwajua sana, lakini nataka mjue sana. Kutoka kwenye ile sana ya kawaida mwenda katika sana. Sallu ala nabii. Sina maneno, nawashukuru sana mashekhe, karibuni Ubungo, na kila saa njooni Ubungo, ni tahara, amani yake inatosha. Mnaweza mkaja na mkatuelekeza ya kuelekezwa. Tuna semina nyingi, tutawaalika mje mtufundishe, mtuelekeze. Hawa mabwana wakati wanaongea mimi naona raha. MC anasema Sheikh Wilaya ataongea, naongea nini mimi? Hawa mbele wakiongea mimi naongea nini? Walichozungumza jamani, eti jamani, haya waliozungumza hayatoshi. Na mimi nizungumza tena, nazungumza nini? Mimi mwenyewe nimechuma vitu vingi kweli kweli walipozungumza. Na Sheikh Masanja akanielekezea kabisa maneno, kanambia Sheikh uwe hivi. Sheikh nitakuwa hivyo ulivyosema bwana. Kama niko hivyo Mungu ajalie, lakini kama siko hivyo pia Mwenyezi Mungu ajalie niwe hivyo. Niwe ni mtu wa kushaurizana na wenzangu, na mimi hiyo ndio ada yangu. Kwa hiyo karibuni sana waliotoka mbali kuja katika Wilaya yetu ya Ubungo, wilaya hii iko vizuri, inapenda sana wageni, na sisi tumefurahi kweli kweli leo. Yaani kweli kweli mimi nashangaa MC anataka hadhara iishi mapema. Alafu hao jamaa unawapaje dakika 5? Yule Masenja alikuwa apiga hata mpaka kesho asubuhi. Akiingia Sheikh Mwelekwa kesho asubuhi anapiga mpaka jioni saa 12. Alafu anaingia mwalimu wetu. Yeye sasa apige hata siku 2. Sisi tuko tayari kumsikiliza. Sisi ni wapenzi wa kusikiliza watu kama hao. Kwanza Sheikh wao sisi tunampenda sana. Tulihusiwa katika mji huu wa Dar es Salaam tumpende sana Sheikh Hamis, tulihusiwa sana. Lakini Sheikh Abdallah Ayubu, kina Sheikh Muhammad Ayubu mwenyewe walituhusia sana, mnakwenda Dar es Salaam kule kuna mwanachuoni aliyesoma zikasomeka, mheshimuni sana. Lakini leo hayupo, hawa si ndio yeye au si ndio sura yake? Kwa hiyo mimi nimefurahi kweli kweli, nimefurahi sana. Sheikh Zaiduni umeongea vizuri, lakini pia aliyekaribisha watu mwalimu wangu huyu, rafiki yangu kipenzi, tulikuwa naye maeneo fulani, nimefurahi sana. Lakini pia masheikh wamekuja wamefanya vizuri kweli kweli. Mimi nimesimama labda MC naomba kiamu bwana, kiamu tu tukale ubwabwa tuondoke, hadhara imekwisha. Wameupiga mwingi waliozungumza hapa. Sallu ala nabii. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.